Tulikuwa na mchezo mgumu, lakini kikubwa tunashukuru kwamba tumemaliza mchezo ule na focus yetu sasa hivi ni kwenye mchezo wa nyumbani. Yeah.
Kuna namna ambavyo mmeweza kuvunjika moyo baada ya kuweza kupoteza alama tatu za ugenini?
Hatujawahi kuvunjika moyo hata siku moja, na tumepoteza. Nafikiri kupoteza ni kujipanga katika mchezo wetu wa nyumbani. Nafikiri sasa hivi nguvu zetu kubwa tunazielekeza katika mchezo wetu wa nyumbani.
Pengine labda kocha pamoja na benchi la ufundi wameweza kujaribu kukaa na nyinyi kwa muda mchache kuweza kuwaandaa kisaikolojia kuelekea katika michezo ambayo inafuata.
Kikubwa kama walimu, kuna vitu ambavyo wao katika ule mchezo wameviona. Nafikiri tutaelekea katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunavirekebisha na tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kapteni, hongera sana kwanza kwa kufunga goli.
Asante.
Bana, watu wengi wanazungumza sana ile goli, goli limekuwa zuri sana. Kwa kweli ulikuwa moment gani, yani ilikuwaje mpaka unaenda kufunga ile goli?
Goli zuri na nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba tuna focus katika mchezo unaofuata. Mengine yashapita.
Mchezo mlianza vizuri kwa kuongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakawa tofauti kwenye dakika 2 tu, 3 mpaka 5 za kipindi cha kwa dakika za mwanzo wa kipindi cha pili. Changamoto mlipitia nini kwenye zile dakika?
Yaani zilikuwa ni dakika ngumu sana. Ukiangalia tumepoteza katika dakika 5 tu, na mechi ndio imeweza kuishia pale. Na ukiangalia magoli yetu tumeweza kujifunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi na walimu wetu na kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo tumeyafanya katika dakika zile chache hayawezi kujirudia na tunaweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unaofuata nyumbani.
Je, mfumo wa mwalimu umeathiri vipi wachezaji katika pitch?
Mfumo haujatuathiri. Kikubwa tumefuata maelekezo ambayo walimu wametuelekeza na naamini tuliyafanya vizuri, japokuwa tu ni mistake ndogo ambazo zilifanya tuweze kupoteza game.
Mohamed, pengine labda hali ya hewa, mazingira na ugeni pia unaweza kuwa ni moja ya sababu yenyewe kuweza kupoteza mchezo.
Sio sababu, japokuwa hali ya hewa kidogo ilikuwa ya ubaridi, lakini tumeshacheza katika mazingira kama yale. Kikubwa tu mimi naamini tulicheza vizuri, japokuwa tuliweza kupoteza ule mchezo. Lakini kama walimu nafikiri wameweza kuona makosa ambayo yamefanyika na naamini tukifanya kazi tutafanya vizuri katika mchezo.
Kapteni, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo ujao.
Kikubwa sasa tumerejea nyumbani na naamini watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kuja kutusupport na tunafanya vizuri.
Kila la heri.
Captain, mnakwenda kukutana na timu ambayo haina alama katika kundi lenu, imetoka kupoteza pia kule nchini Angola. Pengine hii inaweza ikaongeza ugumu kuelekea katika mchezo wenu huu, kucheza na mtu ambaye hana pointi hata moja.
Kikubwa ni mpaka yupo katika group stage, naamini ni timu nzuri. Kwa kupoteza katika michezo yake iliyopita haimaanishi kwamba sio timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tunahakikisha kwamba na sisi tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunavuna alama kwake.
Ni wewe kama kiongozi wa wachezaji sasa, ukiwa na wachezaji yani nje na benchi la ufundi, unazungumza nini na wenzako?
Kikubwa kwamba tuna mazungumzo yetu ni kwamba mchezo ambao umepita umepita. Sasa hivi tunarejea nyumbani na sisi tutakuwa katika uwanja wetu wa nyumbani kuhakikisha kwamba lazima sisi uwanja wa nyumbani tuweze kutumia vizuri, tuweze kuvuna alama tatu.
Mashabiki wana imani kubwa na nyie kwa kauli mbiu yenu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Zungumza nao sasa, unawaahidi nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba wanaanza pia kuhamasishana kwenda kujaza uwanja siku hiyo.
Kikubwa tarehe 15 tuna mechi muhimu sana na mechi ambayo itatuweka katika nafasi nzuri na naamini watajitokeza kwa wingi, na hiyo imekuwa ni kawaida ya wanasimba na wapenda michezo wote kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya wachezaji niwaombe mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club waweze kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 15 kuja kutusupport vijana hao na kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunaondoka na alama tatu.
Kila la heri.
Asante.
Hapana, mchezo tu, mchezo tu.
Hali ya hewa,
Hali ya hewa ilikuwa mbaya lakini tumejipanga kwa ajili ya kushinda.
mmejipangaje kwa ajili ya mchezo unaofuata? Haya bwana, Awis, kila la heri.
Asante sana.
Sorry for the long trip.
Ah, no problem.
How was it?
Very long travel, very good games. We lose this game, but this is football. Now we come back. We have another game on Sunday. Forget about the lose. Now we are focused in our next game.
Okay.
Yes.
After you lost yesterday game, as a players, how did you talk? Or what did you talk for the coming game?
This is football. Yesterday we play a very good game, but we make some two errors during the second Time of the match, but this is football and CAF Confederation is not easy. I think in Sunday we have a chance to do better, and now we are focused for the next game.
What did fans expect from the game on Saturday?
I think we want our fun because we play at home. It's not a simple game. This team lose two games and they have to come to win in Dar es Salaam. But we have a mission to take a 3 point in this game because it's important for the qualification of the quarterfinal of this Confederation Cup.
But you trust that you are going to take all 9 points at home ground?
Yes, I trust because we have a good team. Yesterday we lose, but we play very well for me, I think. And I sure that on Saturday we're gonna win this game because we want this 3 point.
Tumejipanga vizuri kwa mchezo unaofuata na tuna imani tutafanya vizuri.
Na namna imewavunja moyo baada ya kupoteza alama tatu jana?
Hapana, ila ndio imetufanya tuzidi kupambana ili tuweze kupata pointi tatu muhimu zinazofuata na michezo inayofuata tuweze kushinda ili tuendelee kusonga mbele zaidi.
Kocha pengine amezungumza kitu gani na ninyi?
Kocha ametuasa ili tusimame kwenye malengo yetu tuliyojiwekea.
Na ninyi kama wachezaji mmezungumza kitu gani?
Si kama wachezaji tunazungumza mashabiki wasife moyo sababu bado tuna michezo minne na tuna imani hakuna atakayetuzuia hasa kwenye mechi za nyumbani.
Kwenda robo finali, nafasi mnaiona?
Kubwa sana, bado ipo sana nafasi.
Zungumzieni neno moja kuelekea kwa mashabiki wenu katika mchezo wenu wa Jumapili.
Waje siku ya Jumapili, waje kutusapoti, tunaamini hatutoangusha.
First of all, was a very good performance by our players. If you take away the first 5 minutes of the second half, if you take that away, the 5 minutes of the first 5 minutes of the second half, then I think we had a very stable performance. Yes, we need to correct those. It was just two errors that gave us the goals against, and that changed completely the result. But other than that, a good effort, a good performance by the players, despite very difficult conditions. Yes, very disappointed not to get the result. Very disappointed not to, for the good performance, you at least need a point out of this game. But we come away with nothing. But the good thing is we have a big game on Sunday when we can correct the group standings with a good victory against Sfaxien.
Coach, there was a lot of mistakes in the defensing area that caused to concede two goals. What was the problems, in fact?
Yeah, was the two mistakes. One was a set piece, and the other, you can call it a set piece because it was a dead ball situation. They put the ball down and then suddenly they kick it into the box, and a deflection, two own goals. But of course, we learn from it. These CAF games can be very harsh, can be the smallest details that can allow you to concede. But besides that, like I said, take away the 5 minutes of the second half. I think we had a good performance and we've got to learn from it. We've got to grow that you cannot make such mistakes. But I'm very confident in the players to be able to turn it around. And in a situation like that, you can easily get a result. So that gives me confidence in the players that we can do it. But we've got to correct the small details.
In the first half, it was very perfect, high concentration, high intensity. But in the second half, it looks like you started down. What was the difference between the second half and the first? I mean, the first half and the second half?
Yeah, I think the second half was good as well after the 5 minutes. And then, of course, we were chasing the game. I think we lost Hamza again through an injury. But after that, we brought in some players. And then we were on the ascendancy. We were trying to score, trying to score, trying to get the equalizer, but it was not to be. But like I said, we learn from it, we'll grow, we'll become better.
It is the third match now. You opted to start with I mean, Deborah Fernandez in the bench. Tactically, what are you trying to tell us?
Yeah, no, fantastic performance again by Okejepha and Fabrice. I think they have a good understanding, a good partnership. But like I said, it's competition. Deborah came in and he did very well. We played him in a more unfamiliar role, more as a number 10. And he's flexible like that. He can play in different positions and he'll definitely give us a lot going forward.
After the loss yesterday, now you are going to focus for the faction. What is your target now?
3 points. 3 points, good performance. Let's fill up Benjamin Mkapa. Let's get behind the team. I know the last match we played, it was a day of voting, but I expect our fans to be there in full force on Sunday.
The last, do you think that is still will be easy to chasing for the quarterfinal?
Yes, the group is still wide open. We still have to fight for top spot because that is what we're fighting for. Qualifying is number one, but if we can qualify being top spot, we'll give you a more favorable quarterfinal draw.
Tunashukuru mchezo umeisha salama na tunakuja kuendelea na mchezo mwingine ambayo inafuata.
Vipi nyinyi kama timu mmejiandaje kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa Jumapili dhidi ya Sfaxien?
Timu imeandaliwa kwa ajili ya mashindano na kwa bahati mbaya mchezo kama mlivyoona hali ya hewa haikuwa nzuri sana na mambo mengine, lakini tunaamini kwamba tutafanya vizuri katika michezo inayofuata.
Mwenyekiti, Simba amekuwa ni tuseme gwiji sasa wa kucheza michezo ya nyumbani hususan kwenye hii mashindano ya kimataifa. Unazungumza nini na wanasimba kuelekea kwenye mchezo huu wa CS Sfaxien ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Muhimu wajitokeze kwa wingi kuja kuiunga mkono timu, na tunaamini kabisa wachezaji na benchi la ufundi watafanya kazi yao kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi inayofuata.
Kupoteza mchezo wa juzi mkiwa ugenini, kuna namna imewavunja moyo katika ndoto zenu za kupambania kuelekea kuitafuta robo finali ya kombe la shirikisho?
Hii ni ligi, kwa hiyo ligi tutaangalia pointi za mwisho katika mchezo wetu wa mwisho na tutaona nani ambaye ameshinda.
Baada ya kupoteza mchezo wa ugenini, mnazungumza nini sasa nyinyi kama uongozi na wachezaji kuelekea mchezo huu ambao mtaucheza nyumbani?
Nitarudia kusema niliyoyasema awali kwamba tumejiandaa, tutakuja kucheza mechi inayofuata hapa siku ya tarehe 15. Tunawaomba mashabiki wetu wajitokeze kuja kuiunga mkono timu yao.
Mechi zimebana, kama mnavyoona leo mnarejea, mna siku chache tu za kufanya maandalizi. Tunafahamu ni sehemu ya benchi la ufundi, lakini viongozi pia mna nafasi yenu. Kiasi gani mnawaandaa wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Upande wetu sisi hamna jambo ambalo halijakamilika na tutaendelea kukamilisha yale ambayo yanatakiwa kufanyika katika maandalizi ya mchezo.